Kimbwanga hicho kwa hisani ya mwanahabari mwenzangu na mhariri mwenza Shisia Wasilwa. Asante sana kakangu Shisia Wasilwa kwa kimbwanga kizuri hicho cha akina Oga. Naam, tuendelee mbele ambapo shirikisho la riadha nchini limezindua mfumo wa malipo kwa wanariadha unaolenga kuwahusisha wanariadha waliostaafu na wanariadha wanaoendelea mashindanoni. Hafla hiyo imehudhuriwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba pamoja na wafadhili kutoka kampuni mbalimbali. Mwanahabari mwenzangu Ivy Tera alirauka akatangamana na wanariadha na wadau wa riadha nchini mapema mapema katika hoteli ya Weston na anakunjua jamvi la Zilizala Viwanjani hii leo. Ivy Terry.
Nam, asante sana Hassan Juma. Tuko hapa katika hafla iliyoandaliwa na chama cha wanariadha nchini. Hii leo wamezindua mfumo wa malipo ya uzeeni kwa wanariadha. Mfumo huu una mipango miwili. Mpango wa kwanza unalenga wanariadha waliostaafu na mpango wa pili unalenga wanariadha ambao bado wanaendelea na mashindano. Tumeweza kuona kwamba wadhamini wengi wameweza kushirikiana pamoja na chama cha wanariadha kuweza kufanikisha mfumo hii. Na bila kupoteza wakati, utaniruhusu nizungumze na mwanariadha mmoja Wiseman Were aweze kutueleza jinsi ambavyo amejihisi kutokana na hafla hii. Karibu sana Wiseman Were kwenye KTN News Zilizala Viwanjani. Hujambo?
Si jambo, nashukuru.
Kwa leo unajihisi vipi wakati mfumo huu umezinduliwa kwako kama mwanariadha?
Kwangu kabisa nashukuru, najihisi salama, manake tumekuwepo na wanariadha tangia na miaka inakuja inapita inaendelea nyingine. So ningependa kusema kwa hii project ambayo imezinduliwa itakuja kusaidia sana, manake kuna wale ambao ni wale retired athletes, kuna mfumo wao ambao wametengewa ambao pia wakitaka usaidizi wataweza kupata kutoka pale. Pale mwanzoni haukuwepo, na pia kwa active athletes pia itakuja kusaidia sana, manake unapata tunaenda kimbia races nyingi tofauti, so tukiwa na proper layout ambayo tunaelekezwa jinsi ya kufanya mambo, nadhani hatutapata shida kule mbeleni. Kwa wanariadha ambao wanataka na wale ambao wanawania kama wanaona kama itakuja kuwasaidia. Kwanza kabisa kuna wale ambao walikuwepo active kwenye mbio na wakamaliza, so wameingia na wanaona matunda yake.
Asante sana Wiseman Were kwa kujumuika nasi. Naam, huyu amekuwa ni mwanariadha chipukizi Wiseman Were akizungumza tu kwamba akiwahimiza pia wanariadha chipukizi walio nyumbani ambao hawakuweza kuhudhuria hafla hii waweze kujitokeza na kujisajili, maana mfumo huu utafaidi wanariadha wote nchini. Kwa sasa tusikize tu semi za waziri wa michezo Ababu Namwamba na pia rais wa chama cha wanariadha nchini General Tuwei.
Our key role will be the administrators. We are the ones who shall be administering the two funds, that is the endowment fund together with the personal pension fund. The athletes who make big fortunes overseas have a perfect opportunity to invest, to save their fortunes in a secure pension fund, which is registered and regulated by the Retirement Benefits Authority. And by so doing, by the time they get to retirement, they have an active income which is able to sustain them.
We are coming from a history of having gone through the areas where athletes live. And I think they deserve some improvement, particularly after bringing very good names to this country. And it is important that we also look after them after retirement.
It's quite a unique scheme, and this is something which government has intended. In our manifesto, the plan, we were very clear that you need to provide a fallback for athletes. It is a career with a very short shelf life. Some people retire in their 20s. You run into an injury and it puts you out of action, leaves you completely vulnerable. And so having a scheme that offers you Some fallback, some comfort is very important.
Naam, huyo amekuwa ni waziri wa michezo nchini Ababu Namwamba, pamoja pia na rais wa chama cha wanariadha nchini General Jackson Tuwei, na pia mmoja wa wafadhili wa hafla hii ambao wameweza kuhakikisha kwamba hafla hii imefana. Kutoka hapa narejesha kwako studioni Hassan Juma, sina la ziada. Jina langu ni Ivy Terry.
Asante sana Ivy Terry. Naam. Kwingineko ni kwamba hapo jana timu ya taifa ya kinadada Harambee Starlets walitoka sare ya kufungana bao 1-1 na Botswana katika safari yao ya kufuzu dimba la kinadada la Okon.